John, yani unaweza nifanyia hivyo? Yaani John, title deed ya baba wangu.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya baba wangu utanipatia. Utanipatia. Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani?
Utanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Nilikuwa tunataka tusaidike, niende kazi, at least hata mimi nipate pesa yangu na niweze kusaidia na nijisaidie kwa maisha yangu. Sikuwa najua inaweza fika hapo. Mi sikuwa nafanya hii kitu ati iende iuzwe shamba ama nini.
Hello guys. Hello guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasema asante manze. Tuna appreciate jua ni mingi na masaa pia inazidi kuendelea. Kwa walio wanaozidi kutusupport, wanaozidi kusimama na sisi, we say thank you, tuna appreciate manze. Tumesema asanti kwa hii masaa na masaa pia inaenda. We have been trying our best. Watu najua wanataka Kituo saidie huyo msichana apate title yake, msaidie apate pesa yake until venye huu mrithi alirani mbio. Na MTV naye ni nani? Mguu ikaenda. Na MTV kumbe kwangi strong. Halafu I'm warning there's a person there hapo live chat. Think Moses. Think Mose. Think Mose, mi sikulangi hizo vitu nafikiria. Sasa leo ni kuexplainia Think Mose. Think Mose, mimi sina authority ya kupiga mtu kwa kamera yangu. Msiseme ati nakulanga Indomie ati oh jamaa aliwapiga. So kama mnataka tuingie reso kwa hii channel tutakuwa tunaingia na naanza kwenda gym. Ndio nikuwe nawapeleka mbio mbio. Nikiendelea kuongea hapa hivi tuko na mama ako hapa, bado tuko na huyu msichana wetu ako hapa. Ati majua wengine walikuwa wanasema majua anaionea kwa jina. Canada ameionea kwa jina sababu she was to travel to Canada, lakini mambo nayo ikaenda venye alienda. So sitaki kuongea sana, nataka mama akuje hapa. Mama akuje na hiyo kabambe yako. Kuja kuja mama, kuja. Nilikukataza uko aje kwanza? Na mama unapenda nguo nyekundu na nyeusi. Uko kwa ile chama ya watu wengine? Uko kwa hiyo chama ya wale watu wa shetani. Wewe muabudu shetani? Na hii kala ya nguo ya red na white unatoanga wapi?
Kwa soko tu.
Ziko kwa soko? Sasa wewe unaenda kwa soko.
Naendanga kwa soko.
Na mambo inaendeleaje? Mzee uliambia mzee?
Sikumwambia.
Hukumwambia. So mimi venye nilisema hapa nilijaribu nikaweza kufanya nini, kuenda kwa hiyo laptop na ama ndugu zangu tukaweza kupata namba ya huyo Alice.
Amen.
Venye nilikuwa nimekuambia tu kwa simu, tuliweza kupata namba ya Alice. Na mimi nimeshindwa tutaita aje Alice, sababu maybe huyu jamaa amemwambia, so mimi nimeshindwa venye tunaweza kuita Alice. Lakini kenye naweza sema unajua huyu jamaa hakuna namba yetu alienda nayo. Hakuenda na namba yetu. So hata I think tukipigia Alice, I don't know kama biashara wanafanya ni legit ama ni za uongo. Sababu nataka tuweze kuita Alice hapa. Sijamupigia hata kidogo. So nataka tupigie Alice na Alice aweze kukuja hapa. Tuweze kuongea na Alice, tuone kama Alice atakuja ama hatakuja, kwa sababu Alice ndiye anaweza tupea nani? The other guy. Na we unaona Alice, imesemekana Alice ndo boss wa huyu. Umenielewa? So tukipiga simu tukipata Alice, kuna possibility Alice atupee nani? John. Umeelewa sasa? I think hii mambo haijafika kwa familia.
Haijafika kwa
So kitu mimi nilikuwa nataka kufanya I was tupigie Alice simu na my true fan, nataka Mungu anipee akili na maarifa ya kuconvince Alice akuje hapa. Nataka kutumia akili yangu ya kuzaliwa. Hapa ukileta akili ya shule unauma nje. Hapa ni kutumia akili uliozaliwa nayo kuita mtu kama wewe akuje hapa. Mimi nilisoma lakini sioni kama vitabu zilinisaidia. Nilisoma, nisaidia na simu niita Alice kwa sababu nisaidia na simu yangu nani? Namu TV. Nataka kuita huyo Alice hapa. Nataka nijue kwenye atasema tuende tutaenda.
Ndio.
Wanasemango ukitaka kuconvince mtu vizuri mama. Wacha nikuambie sasa mama. Ukitaka kuconvince mtu vizuri, kulingana venye anakujibu ndo unaongea. Umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi nataka niongee venye ataongea. Nataka yani nikuwe mbele yake kidogo. Akiongea hivi nishasoma akili yake. Akiongea hivi nishasoma akili yake. Bora naye akiwa mwerevu kutuliko hatakuja. Unajua hivyo?
Naye Hatakuwa mwerevu kutuliko.
Hatakuja. Sasa wacha mimi niombe Mungu kwanza anipee akili na maarifa ya kuconvince huyu Alice.
Acha tuombe Mungu
Ni kuomba tu Mungu Ya kumconvince.
akuje.
Hata achana anaweza kosa kuja, kitu tunaweza muendea as long as nilipata namba na nikaipea mtu mwingine akajaribu kumpigia ikaweza kuingia. Ndio natafuta namba yake. Nilikuwa nimeiweka kwa hii simu, sijui kwa wapi. Sijui ndio hii ama sio hii. But I think ndio hii sababu ndio hii, hebu nione. Akishika ni sawa, akikosa mpaka siku atashika ndo tutarudi hapa. Nataka nimconvince niko na mtu wa kwenda majuu ndo tuone venye atasema, sababu si biashara zao ni za kupeleka watu majuu. Na nimwambie it's very emergency, huyu mtu yafaa travel na kila kitu iko ready, so tuone venye atasema. Hello.
Hello.
Jambo.
Nzuri sana.
Naongea na Alice?
Ni Alice.
Jambo Madam Alice.
Nzuri sana.
Nimekupigia simu, sijui kama naongea na Alice, mnafanya na agency ya kupeleka watu majuu.
Ni mimi, sisi tunafanya kazi ya kupeleka watu.
Okay, ofisi yenu inaitwaje?
Hello.
Hello, nakuuliza. Hii ofisi yenu ya kupeleka watu majuu inajiitaje?
Inaitwa CIA Consultant.
CIA Consultant. Hii CIA Consultant mnapelekanga watu wapi na wapi na wapi? Sababu kuna niko na msichana wangu. Hello.
Okay, tunapeleka watu Canada. Tunawapeleka Britain. Pia tunawapeleka Gulf countries kutalingana wamejipanga aje.
Oh, so nilikuwa nataka kupeleka huyu msichana wangu aende, lakini amewahi kuwa tena, lakini some years back. So nilikuwa nataka aende. Kwa upande wenu documents ni gani? Kwa sababu mi niko ready.
Anafaa ukuwe na passport yako. Your kwa unaweza kuwa kwa bank, your bank records tunahitaji pia.
Oh, pia mnaangalia bank account eh?
Ehe.
So bank,
Pia na hizo zote hadi medical
Mnaangalia kila kitu.
Qualified.
Okay, so mimi nilikuwa na yeye na ako ready hizo vitu zote, hata amefanyia biometric, amefanya kila, amewahi kuwa huko tena. So nilikuwa nataka arudi huko, lakini kuna mtu aliniambia kampuni yenu iko very legit.
Yes, we are very legit, tena ni kitu ya haraka haraka.
So unaona aje if kama tunaweza, pesa ni ngapi?
Ah, we are talking about 350,000 commission.
Oh, 350 commission. Sasa unaona aje kama tungepatana tuongee mahali, hata kama inawezekana maybe kama hata anaweza tuenda this Monday ama zile flight zenye mnaona zinatoka soon, maybe aweze kwenda nazo. What do you think? Cause niko ready.
Kama uko tayari kabisa, mimi sikuangi hapo kwa field, lakini nitakutumia John.
Oh, kuna jamaa anajiita John.
Ehe, John ndio anashughulika na hiyo mambo yote.
Ni John anashughulika na hiyo mambo?
Eh, John ndiye atakushughulikia hiyo mambo yote, atachukua vitu zako akikagua, angalie.
So tunaweza patana aje na John?
Ah, I'll just call him. Utaniambia wewe mwenyewe mko wapi?
Sisi hatuko mbali. Hatuko mbali, tuko tu hii maeneo ya Ruiru bypass. Hapo karibu hizo area za Kimbo. Ukienda na hapo nini Tom inaitwanga Toll hapo.
Okay.
Yeah.
Ah, nikupigia tu, nitapigia John kisha mtapatana.
So,
I'll just call him and nitauliza mahali yeye ako kwa saa hizi.
So nikupee muda upi?
Aha, let me just call you shortly nikuambie. Mko serious kabisa?
Mimi hata ikiwezekana leo nalipa hiyo pesa, nalipa yote once na nyinyi mnanishughulikia kila kitu.
Umesema pia medical amefanya juu medical.
Kila kitu document utapitia, hata kama ni huyo John atapitia hizo document. Mtapitia kama wakati hakutakuwa sawa, we will rectify on that.
Okay, na 350,000 cash iko.
Hiyo iko hiyo 350 iko.
Okay, acha niulize John mahali yako.
Okay, uliza Uliza John kama ako tupatane mahali ama niwaekee location, kuna pia mahali nakimbia, mkuje tumalizana haraka, mimi niende penye naenda.
Then I'll call. Sawa sawa.
Okay, sawa, asante.
Okay.
Na ngojea call yako.
Okay, sawa tu.
Okay, sawa. Mama, umesikia?
Ameongea kuhusu nani?
John.
Si mumesikia ameongea kuhusu John? And John was the person mwenye alikuwa kwa hii mambo.
Yes.
Umesikiza mama?
Nimesikiza.
Tufanye aje mama?
Wacha tusubiri hiyo John tutumie.
Nilikwambia mambo mimi nitajaribu. Mimi nilikwambia nitajaribu. Nimekwambia mimi mtu naongeanga venye anaongea. Na naambia Mungu nipe wisdom.
Yes.
Kuna mwingine amenikasirikia hapa nyuma ya kamera. Wacha tu akasirika sababu.
Hajakasirika kwa sababu.
Amekasirika. Amekasirika vibaya sana. Wacha tu akasirika.
Nafaa umuombe msamaha.
Nimuombe msamaha?
Tutamuomba msamaha.
Ndamuomba msamaha. Nitakuomba msamaha behind the camera, sawa? So tufanye aje mama? Msichana ako wapi? Alisema msichana na mlikuwa mmekuja naye?
Eh, tulikuwa tumekuja naye.
Ako wapi?
Hayuko bali, ako hapa karibu tu.
Muite, enda umuite. Nani mwambie akuje. Ako wapi?
Amekaa pale tu.
Hebu enda mumuite akuje nani? Akuje hapa haraka haraka. Yeye pia yeye. Lakini msichana wako ni mjinga mama. Mjinga.
Nilikubali tu ni
Mjinga, mjinga, mjinga namba moja.
Nilikubali.
Msichana wako. Mama pia uko na akili kama ya msichana wako?
Ai, sijawahi ona.
Wewe una akili ya msichana wako?
Hapana.
Yaani msichana
anajipanguza ni
wewe. Habari yako?
Nzuri.
Ushauza shamba yenu ukamaliza? Eh? Leo hujavaa ile nguo ya watu hapa wanasema nguo yako ni umevaa tu skati ukafuruta mpaka juu. Iko wapi leo?
Iko kwa nyumba tu.
Lakini msichana unaona ulifanya vizuri, ulifanyia wazazi vizuri.
Ah, sikufanya vizuri.
So mama, wewe unataka hii kesi ikuwe namna gani?
Mimi kesi ikuwe mzuri, wanipee title deed. Na mimi nijue venye nitarudisha title deed nyumbani. Hii kitu isijulikane kwa familia.
Isijulikane kwa familia.
Hivyo tu ndio nataka.
Yeah. So tufanye aje according to you as a mother? Hata mimi kitu naweza kuambia mafans. Wacha tung'ang'ane tuweze kutafutia mama hii kitu ya Kenya inatafutwa, sababu usipotafuta mama, jua unajiletea shida.
Maisha yangu itakuwa hatarini.
Maisha yako itakuwa hatarini. Na wacha pia sisi tuchikaze tuone kwa namna gani. Nam TV. Ukaje ndugu yangu? Huyu msichana wako ako na mzee ama kutudanganya? Ako na mzee?
Ana mzee.
Ana mzee. So tufanye aje Nam TV? Tungojee huyo madam. Madam amesema anatupigia simu, tumengoja call hata aongee na John. Ama ni huyu ananicall. Sijui kuna namba imesha. Hello. Kuna namba ina call hapa. Hebu mwambie ama sio yeye. Nisikuwe na kimbelembele nishike namba yenye sio yeye. Sijui ni yeye. Wacha ningoje kama atapiga tena sababu sijajua kama ni yeye. Kuna namba imekuwa inaitana hapa na nimeiona vizuri, so nisipige, wacha yapige tena.
Sawa.
Wacha isipige. Ndio hiyo, ndio hiyo naona? Ndio hii inaitana. Wacha nishike tuone. Hello.
Hello.
Yes.
Okay, John nimempigia kwa mbali kidogo. Ameenda mahali pengine kuchukua vitu fulani. Sasa mimi kama hiyo maneno yenu iko tayari, naweza wasaidia.
Oh, wewe unaweza kuja wewe mwenyewe?
Naweza jileta mimi mwenyewe.
Oh, iko tayari madam. Hata Mungu, Kumbe Mungu ameona ombi langu.
Nasema kila kitu iko shwari.
Kama wewe mwenyewe unakuja, kuja alafu tuelewane. Uko wapi wewe? Nikuwekee location?
Toniwekea location nitafika. Pesa unasema uko na yote?
Pesa niko na yote hapa saa hii. 350 ziko kwa account. Mimi tunamalizana kila kitu, tunafill hizo forms, naita msichana anakuja hapa, tunamaliza kila kitu. Mi uniambie flight iko ready. Aende.
Kila kitu kimalizika kama saa hizi. Huyo msichana by kesho atakuwa anasafiri.
Nilikuwa nataka afike. Si mlisema mnapelekananga wapi na wapi? Sijui kama ama hiyo list ya kwa ni wapi na wapi.
Sasa si nitakuja nikikuelezea kila kitu. Lakini yeye alikuwa anatamani sana kwenda wapi?
Yeye alikuwa anataka kwenda, mostly alikuwa ame mention Canada.
Okay, pia kwa tunapeleka watu.
Kwa sababu anasema Canada so far ina offer vizuri, inalipa vizuri.
Na amefanya courses gani?
Yeye amefanya courses mingi, amefanya mostly alikuwa anataka kwenda kuwa wanasemanga aje. Huko kuna storekeeping, alikuwa anataka storekeeping.
Kama sasa kuna kazi iko tayari kabisa ya Canada ya caregiving najua.
Okay, caregiving iko basi ni karibu inakaribia na storekeeping ama?
Hapana, inaweza andamana tu, usijali.
Okay, so we fanya hivi. Tusiongee mengi tuharibu.
Okay.
So unaona nikuwekee location, uko na gari yako ama unatumia hizi za barabara?
Niko na gari, ndakuja tu hapo.
So ni mimi kutuma location na wewe kutoka ukuje.
Eh.
Ah, wacha nikuwekee location ya haraka haraka juu pia mimi niko na masaa na afu kukimbia kazini.
Sawa, sawa. Haina shida.
Sawa, asante, ubarikiwe.
Ah, pia wewe.
Yeah, asante, asante.
Okay.
Yeah. Ih, unaona mama kameiva. Mama yafao ni baye chai.
Kameiva.
Eh, kameiva, kameiva.
Ndio hiyo sasa.
Sasa Wacha nimwekee location. Acha nimwekee location haraka haraka. Ndo pia yeye aweze kufika haraka haraka. Hii namba iko WhatsApp, yes. Acha niweke current location. Acha nimpigie nimuulize. Nimetuma ndio hiyo? Yes. Acha nimpigie nimuulize kama amepata hiyo location haraka haraka. Tukimaliza nanga na yeye. Tuko mission, tuko mission. Si mission lazima tukimbie kwa nishatuma hiyo location. Nataka kumuuliza kama amepata location. Tunataka kushika tapeli hapa. Hello?
Hello.
Nimekutumia location umepata?
Eh, nimepata.
Eh, nimekutumia with a different number na yenye napiga ndo na confirm.
Okay, haina shida, nimepata.
Eh, Eh, imesoma utatake how long?
I'll be there in a few minutes.
Juu inakuonyeshanga hapo ma minutes.
Penye niko sasa hivi imeonyesha 1 hour.
Oh, 1 hour. Ah, hatuna tatizo. Haraka haraka sisi mimi nitakungojea juu mimi nakuhitaji. So mimi nitakungojea.
Ni sawa.
Sawa, asante.
Naweza?
Hmm?
Okay.
Ati naweza?
Ah, ni sawa, ni sawa.
Okay, sawa. Nam TV. Iko aje sasa?
Mambo iko chonjo.
Mambo iko lwalala. Mam, shikilia roho.
Yes. Yes.
Na wewe usiwahi tena kubali kunini kufanya biashara kama hizo. Next time anything happens, ongea na mama yako. Sawa? Ongea na mama yako. Juu hapa hakuna kitu yenye mimi nafanya, hakuna mtu atanilipa hapa. Mama, kuna pesa nimekuitisha?
Hakuna.
Kuna pesa nimekuitisha? Hakuna mtu mimi ndaitisha hapa pesa niseme niwekee pesa nifanye hivi na hivi. Lakini nafanya kwa sababu hii ni kazi yangu, Mungu maybe ameniambia ni kujitolea. Umeelewa mama?
Ni kweli.
So please, na waomba ukae chini na uongeleshe mtoto wako. Nataka kukupea dakika 2 umuongelesha hapa. Na wewe uongee na mama yako hapa. Juu unaleta vitu haziko, utajisikia kesho wewe jamaa alikuwa na kisu, si alikuwa na kisu kwa nini? Kwa hiyo bag.
Kwa bag.
Angekuwa hata tu kumaliza kusoma message. Kama alikuwa anaenda kukumaliza ungefanyaje? Kisu zilikuwa kwa hiyo bag na kulikuwa na nguo. Kama alikuwa anaenda kukumaliza, ungefanyaje wewe? Ungepoteza maisha na title. Wakati wewe unazikwa na huku nako shamba inakuja inaenda. Kuletea wazazi shida mingi, shida tupu. Nadanganya mama?
Ni ukweli, unasema ukweli.
Ndio huyu muongeleshe mtoto wako. Maliza dakika 2, mwambie kenye unataka kumwambia, tumalizane na hiyo mama.
Mary. Hii kitendo ulitenda kweli inafurahisha?
Hapana.
Hii kitendo ulitenda iko poa na wewe?
Hapana.
Kuchukua title deed kupelekea mtu. Na mwenye umempelekea mjui. Hali kupeleka kazi. Badala ya kupeleka kazi alileta nini? Kaongeza masida juu ya ile ingine. Usikawai jaribu tena kurudia kitendo kama hii. Vitu zingine kama hizi, shamba inanga mchezo, ndio inafanyanga watu waishe. Unakuja tu unakula na unachomewa tu kwa nyumba. Unajua mwenye anakuchomea kwa nyumba? Niambie hiyo familia saa hii wajue title deed yuko kwa nyumba tutafanya? Tuko uhai?
Hapana.
Eh? Wewe utapumua? Unajua makazini zako wanakuandamanga. Ndio ama hapana?
Ndio.
Mimi unajua mjomba wako hatakangi kuniona. Ni ukweli ama hapana? Unajua watakangi kuona baba yako. Wanasemanga tunajiringa ati mbati tulipewa title deed. Unajua hiyo kitu? Na wewe unaenda kuchukua hiyo title deed unapeana. Si umetuua? Si umetuua tukiwa uhai? Hebu niambie sasa wasikie hivyo. Watakuja kutuangukia ama? Ni kuchomewa tu kwa nyumba. Ni ukweli?
Eh.
Eh? Angalia sasa kama mtoto innocent kama ule wako, usitukie huyu mtoto amechomewa kwa nyumba ama ameuliwa. Usikie na mimi nimeenda kuchota maji nimenyongwa. Na wewe nisikie umeuliwa msituni. Vifo zingine unaona zinatokea na familia sio za kawaida, ni za mashamba kama hiyo. Mchanga inanga mchezo. Tĩri ndũkoragwo itherũ, tĩri nĩ ũtumaga mũndũ akue na nĩ ũtumaga gĩkuũ gĩkorwo gĩ kĩingĩ.
Nĩguo koguo rĩ, ĩrĩa ũroya title deed ĩyo ũgathiĩ kũheana, nĩma ndirarega, nĩma nĩ wĩra ũracaria na nĩ maica maitũ ũrenda gũcenjia. Ona ndingĩthũra gũcenjerio mũtũrĩre, nĩma ona ndingĩthũra kũrĩa wega na ndingĩthũra kwĩhumba wega, no thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ wakĩheana title deed watwarwo wĩra. Title deed mũndũ ũrĩa waheire rĩ, ndarĩ na wĩtĩkio wa kũmenya kana nĩ title deed wamũnengera agũtware wĩra, nake nĩ mũndũ ũragũtunya, tondũ of course na title deed rĩ, ndarĩ ũndũ angĩka. Ĩ, ndarĩ ũndũ atangĩka. Egũthiĩ title deed ĩrĩa athiĩ amĩcurie harĩa tũikarĩte tuone makari nĩ moka twĩrwo teherai mũgũnda wakwa, no ũkane wathiĩ igoti-inĩ wĩtagwo kĩ title deed. Ndetwo title deed ngaruta kũ? Ngaruta kũ? Ndirĩ. Nĩ kũmaanisha mũgũnda nĩ ndekire atĩa? Githĩ ndwacainire mũgũnda? Nĩ wendirie o ũrĩa warĩkirie gũcaina ũguo, mũgũnda nĩwe wekire atĩa? Mũgũnda nĩwe wendirie. Koguo ndũkanacokere rĩngĩ na ndũkanagerie rĩngĩ, ona kũrĩa kuothe ũkathiĩ kana wone mũthuri ũhike, ndũkanagerie, tondũ kĩu nĩ kwĩthima gĩkuũ. Kĩu nĩ gĩkuũ direct. Nĩ kĩu nĩ gĩkuũ, kĩu nĩ gĩkuũ. No ndũkanagerie rĩngĩ, please, ndagũthaitha ndũkanacokere ũndũ ũcio rĩngĩ. We ta wĩ mwana wakwa, ndakwaria ta ndĩ nyũkwa, ndagũtara ta ndĩ nyũkwa, na nĩ mami wanyu, ndũkona mami ũngĩ. Nĩ waigua? Ndũkona kĩ? Na nĩkĩo ũrona twĩ haha tũkĩte gũcaria ũteithio haha, kaĩ tũkuona title deed ĩrĩkũ. Niĩ ta niĩ ndamiona ũguo rĩu, ta rĩu ndanyitĩrĩra mara na rũhĩ, ona thiĩte ũũ ndaigua ndaburacwo thimũ ũguo ngamaka, ngarigwo karĩ mũthee ũrahũrĩra thimũ. Rĩu githĩ ndiauma nĩ twoka haha, mũthee nĩ amenya kũrĩa twathiĩ, mũthee nĩ oĩ kũrĩa twathiĩ, no ndĩraigua kathimũ ka flash ngamba kũmaka, ona ndĩrarora ũũ nũ ũrahũra thimũ, ngamaka nũ, tondũ rĩrĩ thoguo angĩhũrĩra thimũ rĩ, nguga nũ nũ? Ĩ? Ahũre thimũ ndege kuoya thimũ, nguga ndauma kũ? Ĩngĩrwo ndauma makwa nĩ ngũrega. Ndũkanacokere, nĩ ndakũkania. Unasikia? Usikawahi jaribu hii kitendo tena. Saa hii babako anipikie simu. Hata nasikia simu inafurashiwa hivi natetemeka. Nashindwa ni mzee anapiga simu ama ni nani?
Kwani mama hamuishi na mzee?
Saa hii nimetoka.
Oh, saa unaweza jali tu maybe ameangalia.
Unaona? Nasikia simu kidogo inafurashiwa natetemeka. Ni mzee ama ni nani? Hata nashindwa sometimes mnasikia simu nalia sichukui.
Hata saa akikuita tu mama nani una
Sasa akili yangu iko kwa title. Hata nikilala tu nalala.
Kuna siku nimeibia babangu pesa. Maka unakumbuka ile pesa ilipoteanga 3,000? Mama, mimi nimeibia mzee do. Wacha nikwambie mama. Mimi kuna wakati nilikuwa na girlfriend nikiwa high school.
Yes.
Huyu girlfriend akanidanganya anataka nguo ya Christmas. Chali niwapigie story tu venye tu unaongea. Sasa venye alinidanganya anataka nguo ya Christmas, babangu alikuwa askari. That is very open. Sasa babangu sijui alikuwa kuna doa alikuwa nayo na tulikuanga na kishagi. Unajua nyumbani sisi ni Waluya, lazima kuna ile kishagi.
Yes.
So kwa tu demu aliniambia anataka kununuliwa nguo ya Christmas na viatu. Sasa nikiwa tu kwa peruza peruza, kwa hiyo hiyo nikaingia kwa mimi ndio nilikuanga naweka zile pesa za kishagi. So nikiwa pale niliona bahasha fulani. Kuangalia hapo niliona mabunda ya pesa. Manoti madhao dhao ilikuwa 100,000 Kenyan shillings. Lakini venye mimi niliona hizo manoti mingi, nilichukua shilingi ngapi? Elfu ngapi? 3,000. Nikaenda nikanunulia msichana nguo ya Christmas na viatu hizi zinafikanga hapa hizi viatu. Hii nguo ilikuwa inatoka sijui 1000 bla bla, na viatu nikambaya mzuri na nikamwambia shika 500. Ilikuwa kwa ma 20s date, kwa ma 18 19 20. Sasa mimi imagine niliiba do, so nilikuanga tu nikiwa mahali niitwe kito ama pesa imejulikana. Sasa venye wewe unaeleza sasa. Nikisikia tu wanasema kujeni hapa nyinyi wote, maybe mzee anatuita atupange kazi fulani, kujeni. Ama pesa imejulikana. Yaani nilikuanga nakaa na wasiwasi na wasiwasi. Lakini ilikuja ikajulikana after 3 months. Ndo mzee akatuita sisi kwa nyumba wote na akasema kila mtu akae hapa. Nataka mniambie nani alienda akachukua pesa. Mimi nakumbuka hiyo pesa nilichukua 3 months ago. Kwani hii pesa kumbe alikuwa ameiweka, ilikuwa na bajeti zake za hiyo 3 months ago. So ndo ameenda akapata hiyo pesa haiko. Imagine nilikana nikakana, lakini nilifika mahali nikaona juu tulipigwa, nikaona hao wengine wanaumizwa bure. Marcus alipigwa hata mpaka akararuliwa suruali ya hii kunyini. Nikaona anaumizwa bure. Pia niko na ilibidi niseme tu, nikaita mama yangu. Nikamwambia mama, kuja. Enda tu mwambie baba ukweli ni mimi nilichukua pesa. Na ndauza simu yangu nimrudishie. Unaona, cause nilikuanga na ile the same same to you. Mama, ukiona mama anasema hivi, Sasa mama haezi kula. Akisikia tu mzee amemuita, ni hiyo kitu. Akisikia huyu msichana ukimwelezea machozi inamtokanga tu polepole tu. Akisikia hebu ongea na hiyo kitu inaumiza mama. Umenielewa? Usiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Never do it again. Hata mimi sijawahi tena. Mpaka sasa nikipata pesa kidogo natumianga wazazi wangu. Juu naonanga niliwakosea.
Ni kweli.
Sasa mimi siambiangi mamangu ati ningoje mama. Nimwambianga tu mama angalia kwa simu, nimeweka hapo dhao. Mama angalia kwa simu kuna 500. Mzee angalia kwa simu nimeweka kitu kidogo hapo. Sababu pia mimi najua nilikosea.
Ni kweli.
Na hata kama kufurahisha familia, ifurahishe for your own. Usifurahishe familia kutumia vitu za familia. Umenielewa msichana?
Yeah.
Usifurahishe familia kutumia vitu za familia. Ni kama tu mimi ni bwana yako. Nataka kukuletea surprise. Na nikuje niibe pesa yako nikununulie surprise. Nitakuwa nimefanya kitu mzuri kweli? Yes. So please, tunajua ulikosea. Na maybe Mungu ataongoza hii kitu. Omba mama msamaha. Mama ako hapa, muombe msamaha kwanza. Ndio hii kesi iendelee. Ndio omba mama msamaha. Ukaribie.
Mama, naomba unisamehe.
Sasa unasema usamehewe.
Najua nilikukosea.
Sikatai. Ulikosea.
Sikuwa nataka, singefurahia ikienda hivyo na sikuwa najua inaweza enda hivyo. Nilikuwa tunataka tusaidike. Niende kazi. At least hata mimi nipate pesa yangu na niweze kukusaidia na nijisaidie kwa maisha yangu. Sikuwa najua inaweza fika hapo. Mimi sikuwa nafanya hii kitu ati iende iuzwe shamba ama nini. Nilikuwa tu nimepeana.
Si wanafanyanga hivyo.
Sikuwa najua. Nilikuwa nimepeana.
Tangu lini hata sasa upee mtu hii simu akwambie nipee hii simu nipike hapa chini nitakuja. Utamuona tena? Si title deed iko hivyo. Kwanza yeye yenyewe uliwapea. Sasa hivi wanafurahia vizuri sana. Hata sasa unajua kama sisi tunakuja kupukuzwa ama kunaenda aje. Unajua kama tuko nini kweli? Wewe niambie sasa hivi tumekaa hivyo lakini huoni kama tunaweza kukuzwa anytime?
Tunaweza, lakini sikuwa najua inaweza fika hapo.
Sasa huyu John mlitoana wapi? Ulimpata wapi huyo mwenye ulipia title deed?
Kwa barabara tu.
Mama hiyo ashaongea, tusianze kuulizana hiyo tena. Kama hamna kitu ya kuongea, wacha tungojee nani.
Sawa, mimi nimekusamea na usikawahi rudia hivyo tena. Hiyo sio mzuri.
So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Mimi nimesema thank you, wacha tungojee Alice afike. Alice akifika tutajua kuanzia hapo mambo ni magani. Tupatane next time. Bye bye.